Ni simu ya dharura kutokea katika kitongoji cha Kirenga kwenye kata ya King'ori, na kikubwa ambacho kimetuleta hapa ni kufata maelekezo ya simu ambayo ilitujulisha kwamba kuna vijana ambao walikamatwa na kwenda kuteswa. Miongoni mwa walioteswa, mmoja wao anafahamika kwa jina la William Mbise amefariki kutokana na kipigo hicho. Na hapa tulipo ni nyumbani kwao, na inaelezwa kwamba awali zoezi hilo la kuwachapa vijana hao lilikuwa linatafsiriwa kama ni zoezi la utoaji wa adhabu za kimila, kwa maana ya kabila la watu wanaoishi maeneo haya ambao ni Wameru huwa wana kawaida ya kutoa adhabu kwa rika ambayo huwa ni viboko 70, lakini utekelezaji wake unaelezwa kwamba haukuwa unaendana na namna ambavyo taratibu za mila na kabila hilo ambavyo huwa unahitaji, na kulifanya tukio hilo kuonekana la kijinai, hali ambayo imepelekea kifo cha kijana William Mbise. Inaelezwa kwamba walichapwa viboko, lakini tofauti na kuchapwa viboko, yeye pamoja na wengine ambao walituhumiwa kuiba mahindi akiwa shambani walibanwa na vitu ambavyo vinadaiwa kwamba huwa vinatumika katika kuhasi mifugo sehemu za siri, hali iliyopelekea kuwapatia maumivu makali yaliyopelekea kijana William kufariki dunia. Lakini pia inaelezwa kwamba wakati wa utekelezaji wa adhabu hiyo ambayo inaonyesha kwamba ilikuwa inaenda kinyume na misingi ya kabila hilo au ya mila hizo, ni kitendo cha vijana ambao sio viongozi wa mila wao walienda kulala majumbani kwao, kwa sababu inaelezwa kwamba adhabu hizo zilianza kutolewa kuanzia saa 8 mchana hadi majira saa 6 usiku, ambapo kijana mmoja ambaye ni William alikutwa na umauti. Sasa tumefika hapa nyumbani kuzungumza na ndugu ambao wanalalamikia tukio hilo, huku jeshi la polisi likiwa tayari limeanza kuchukua hatua za kuwakamata wote waliohusika na tukio hilo.
Margaret Ndieli Mbise na wile alikuwa mume wangu. Ilikuwa jana juzi kuamkia jana, yani ile wiki iliyopita, alikuwa alivuna mahindi yake shambani. Yale mahindi hatimaye akayapukuchua akaenda kuyauza. Yale akaniambia anaenda kuyauza ili afanyie mambo yake. Basi mambo ikawa imepita jana, akaniambia bibi ameniambia twende tukavune mahindi, atatupa chochote kile kile, twende tukavune mahindi. Tukaenda kule shambani, tukaanza mimi na yeye kukata, yeye akaanza kukata mahindi, mimi nikawa nazolea hapa nje hayo hapo, ndio kawa nazoa mahindi, nikazoa trip trip. Akaja kijana mmoja hivi ambaye ni rafiki, anamuita tu kama mdogo wake, akamwambia tusaidie hapo ili upate na wewe chochote kile. Tukazomba majani, tukazomba tukazomba, akashuka hivi. Kafika pale shambani, akaniambia mama, basi ukija uje na kamba tufungie majani, maana ameshakata ukomo. Kafika pale, nikafika nikamwambia kamba hii hapa, akaniambia ngoja basi nimalizie hichi kieneo kilichobakia hapa kidogo ili tuweze kwenda. Fika pale kidogo nikaona vijana wanatokeza kwa huku katikati ya mahindi, wako spidi sana, yani wanatembea spidi ya ajabu kama watu walivyo, kama mtu amepotea, yani anatamani kuomba samani amfanyaje. Kuja vijana wawili siwajui, wamefika hapo wakamuuliza kwa Baraka ni wapi, ambaye ni hapo chini. Wakamwambia kwa Baraka ni hapo tu hivi, wakuu mkifika hivi mtakuta kwa Baraka ni hapo. Basi nikamwambia akaniangalia, nikamwangalia nikamwambia usiende tu waonyeshe. Yule kaka akakamata mkono akaambia twende, na hicho kitu nataka kuongea kwa Baraka, utaenda kuna wewe unatakiwa uwepo. Basi mimi akaniambia mama, basi nishikie hili panga. Akamwambia hata ina haja ya kumpa panga huyu mwanamke, wewe twende, maana kitu kama ni mbaya itakuwa mbaya tu. Wameshamkamata mkono, mlengo lake wa mkamate, walikuwa hawataki kwenda kwa Baraka. Basi mimi nikazunguka hivi nikatokeza, wakatokea kwa huyo Samueli anaitwa ambaye aliotoa malalamiko kwa ameibiwa mahindi. Akachukua kamba kwa ng'ombe akampa mke wake ampe huyo kaka amfunge, akamfungia mikono nyuma na kamba ya ng'ombe. Nikawauliza mnaenda wapi? Wakaniambiaje, we rudi tu, ni kwa usalama, hamna shida, ni ili tu asitukimbie. Basi nikarudi huku nikaanza kuambia kwamba wamemkamata mtoto. Ilikuwa tayari huyo mdogo anaitwa Joel, mjukuu wa bibi, ameshafikisha kwamba amekamatwa, mimi ndo nataka nije hivi. Mimi nikachukua pikipiki nikafika kule madukani sokoni pale, nikauliza ofisi ya kijiji ni wapi, maana wameniambia atakuwa amepelekwa ofisi ya kijiji. Fika pale ofisini Nimemchukua rafiki yake mwingine anaitwa huyo Paulo ambaye sasa bibi ameenda kupata ujumbe huko. Nikamwambia Paulo, nisaidie, besti yako amekamatwa, twende nisaidie, ni wapi itakuwa amepelekwa. Tumetokeza madukani hapo barabarani hivi. Akaja huyo Max Julius ambaye ana kididi fulani hivi huyo, akamkamata akamwambia panda ile pikipiki pale, hebu twende. Panda pikipiki huyo, wakaenda hivi kama hiyo barabara kwenda sokoni huko porini huko. Mimi nikajua inaishia pale ofisi ya kijiji, ili niende nimuone huyo sasa ambaye amekamatwa nikiwa naye shambani.
Eneo la tukio sasa.
Mimi nilivyo jana jioni nikaenda sasa tena madukani, maana sikuridhika na ile hali ya kubaki bila kujua suluhisho la yeye kukamatwa ni nini. Nikapanda madukani tena kwa huyo rafiki yake anaitwa sijui ndugu yake anaitwa Surai. Nikamuuliza Surai, eti shem, jamani wile inakuaje huko, maana nasikia na yeye anahusika kwenye hiyo kamati ya rika. Akaniambia mimi nimempigia simu huyo anayewachapa, nikamwambia ampe niongee naye, aongee na Wile. Akaongea na William, ile akamwambia anko, njoo niokoe na uwawa, ukija sitapigwa. Yeye akasema amezidiwa na wateja. Sawa ni saa 4 ya usiku, niko madukani, nataka nijue suluhisho imeishilia wapi, imekuwaje, yani nimeachwa alone. Basi mimi nikakaa mpaka saa 5 pale madukani, nikatafuta pikipiki nikarudi. Nimeshabeba mpaka chombo, natafuta at least nimpelekee hata kitu ya kula kama labda, maana alikuwa hajala kuanzia asubuhi, amekunywa chai tu, hajala chochote, maana amepiga kazi huko shambani. Nikatafuta kile chombo, nikasurai, akaniambia wewe achana nacho kule, hawezi kuachwa njaa, watapewa kitu ya kula. Akawa ameniweka kwenye mfumo ambao ni yani nisiingize hofu. Basi mimi nikarudi nyumbani. Kwa kweli usiku sijalala, haki nafsi na ninatamani niondoke hata nitembee na miguu niende huko, nikawa uwezo huo sina, huko nje ya uwezo wangu. Asubuhi kumekucha, huyo kijana ambaye alikuwa anazoa naye majani, nafagia nje, naona mgomba anacheza, nikasema ni nani, nikajua yeye. Nikamfuata nikamwambia vipi, nikamwambia pole, natafuta hata pa kukaa hawezi kukaa. Akaniambia, nikamuuliza kwani ile yuko wapi? Akaniambia yuko kwa bibi. Ile ujumbe wa ule kaka sikusikiliza mpaka mwisho, nakimbia nije nimwangalie sasa huyo ambaye nimeambiwa yuko huku. Tunatafuta na huyu dada hapa, tunatafuta hatumuoni. Naenda kwa huyu bibi mwingine natafuta simuoni. Narudi nimwangalie yule kijana, labda ananisubiri niangalie kama yupo. Narudi pale yule kijana simuoni. Bibi akaamka akaenda.